Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Mitihani ya mwaka huu ikifanywa tofauti na miaka mingine. Awali kulikuwepo na mitihani wa darasa la nane almaarufu KCPE, lakini mwaka huu watahiniwa wa darasa la sita wakifanya mitihani wao almaarufu KPSEA. Jumla ya watahiniwa mwaka huu ikifikia milioni 2.6 kote nchini. Mitihani hii ilianza siku ya Jumatatu na kukamilika siku ya Jumatano. Hata hivyo, ilikuwa jambo la kushangaza mahali ambapo Rais William Ruto na Waziri wa Masomo Ezekiel Machogu walizuru katika shule ya Kiambu Township, mahali ambapo Rais William Ruto alipeana karatasi kwa wanafunzi, mwishowe kuombea kila la heri wanafunzi wote nchini.
Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KPSEA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Give them confidence, give them peace, make them successful. We pray for all the plans. We pray for the invigilators.
Rais akisema kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa nafasi kwa kuendeleza ndoto yake katika masomo.
There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you.
Huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akionya dhidi ya udanganyifu katika mitihani.
Expect any single malpractice, any kind of cheating in this exam that we are doing or in the coming exam that we are starting on 4th.
Hata hivyo, visa vya mimba vikipungua kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kulikuwepo na masaibu ya mvua ambayo ilikumba wanafunzi wengi haswa katika kaunti ya Marsabit.
Most difficult was in Marsabit because, notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly mist, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examination.
Akizungumza katika vyombo vya habari, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akisema kuwa matokeo ya darasa la nane na yale ya darasa la sita yanatarajiwa kutoka kabla ya tarehe 25 mwezi wa Disemba.
I want to assure you that we are going in immediately to start marking. I would want to indicate that because of the work that is bending ahead and our children have to report to school in January, we shall prioritize the marking of KCPE so that before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to.
Wazazi wakitoa wito kwa wanafunzi kipindi hiki wakiwa likizoni, wakiongoja matokeo yao ya kujiunga na shule za upili.
Hii life nataka tu pole pole. Kila hii ni stage ya kwanza mshamaliza ya life. Ni stage ya kwanza mshamaliza, kuna stage zingine mob zinakam zenye hamjui, but ni poa sana kujitayarisha na msikuwa na pressure na life.
Watapatana na marafiki wengi, wajaribu tu kuavoid. Kuna wenye watawapeleka hivi, kuna wenye watawapeleka hivi. Wakumbuke tu wazazi wao wanajisacrifice, unalipiwa school fees, unapewa chakula. Usiende kuvuta bangi juu unaona mwenzako anavuta bangi. Usiende kuvuta sigara juu unaona rafiki yako anavuta sigara ama pombe. We tu tia bidii.
Wazazi wao, kwa sababu wakikataa, dunia iko na mambo mengi mabaya. Mimi ningewaambia wakae na mpangilio mwema na Mungu atawasaidia.
Ndio ushauri wa wazazi kwa wanafunzi ambao wamemaliza darasa la nane, huku wanafunzi hao wakiongoja mwelekeo wao wa kuingia katika shule za upili. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, jina langu ni Anton Ombui Ogechi.